Na msisahau leo niko
Kwanza napenda I am Brian. I'm Brian Chira.
Tafadhali kwa Pastor T.
Nachuka, unajua tunajulikana kwa mambo ya bike.
Kabisa kabisa.
Na sasa na tuongelee sasa Julius akiwa Julius.
Iliboruni yani, lakini
So if you didn't subscribe So that's Vido Fato.
channel is
Vido Fato. Kwanza kama hujasubscribe kwa hii channel, subscribe kwa sababu hata Kibe anakuwa lambistic. Wewe unawezaje compare East African Tanzania Arusha rap battles zetu? Unazijua kweli wewe Kibe? Itabidi sasa tuende street by street ili tukuintroduce kwa rap battles za Arusha, ili ukienda Nairobi uambie huko Nairobi pia. Khaligraph sawa anajua kuimba Kizungu, lakini tukija kwenye kurap, Khaligraph mwenyewe, go watch his video, go watch his video. He used to say watu ambao walikuwa wanawafuata sana ili ajifunze kutoka kwao ni Nako 2 Nako, Nako 2 Nako Soldiers. Watu ambao in East Africa ndio watu wa kwanza kujulikana kwa kurap kama Waamerika, si ndio? Umeshanielewa? Haya, wewe unasema tuachiwe nyimbo zetu za mapenzi. Nyimbo za mapenzi sawa zinaimbwa, lakini nyimbo za mapenzi zinaimbwa wapi? Zinaimbwa Dar es Salaam huko, zinaimbwa Dar es Salaam. Umeshanielewa? Kina Diamond, kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Mbosso, kina watu ni wengi, kina Mr Nice, kina Ali Kiba, kina Dudubaya. Yaani hao ndio watu walikuwa wanaimba nyimbo za Dar es Salaam ambazo pia zilikuwa zinaenda sana Kenya. Lakini ukiuliza Tanzania au East Africa rap imeanzia wapi, watakwambia ni Arusha. Khaligraph amejifunza. Khaligraph ni kijana mdogo ukikompare na Nako 2 Nako crew. Angalia watu wanaitwa Sauti Sol. Sauti Sol watakwambia watu waliokuwa wanawaangalia sana ni Nako 2 Nako, kina Bahati Bukuku huko walikuwa wanaangaliwa na kina pia Sauti Sol. Lakini yani ukiwaangalia yani mziki wetu ni sana ukompare mziki wa Arusha wa rap yetu yani iko on the next level Kibe, mpaka ambayo ukienda kusearch best rap artist in East Africa utawaona wanaweza wakawa wako juu ya Khaligraph. Ukiangalia nyimbo walizo produce mpaka sasa hivi wanaweza wakawa wako juu ya Khaligraph. Ukiangalia hata vitu walivyoweza ku accomplish wanaweza wakawa juu ya Khaligraph. Kwa hiyo kama mnataka tu fight hapa online ili tu tuendelee kutengeneza content, sababu ni content inatengenezwa, au labda mtu anataka ku release new video, it's okay. Release your video with the good manner. Si kwamba eti mnasema oh tuko na 24 hours watu wajitokeze waongelee mambo ya kwamba who is who, who is good. Kwani tunapigana tena East Africa rafiki zangu, tunapigana. Nyie mnajua Kizungu, haya Kizungu chenu kimewapeleka wapi? Sisi tunajua Kiswahili, Kiswahili chetu kimetupeleka wapi? Wenzenu huko wanajifunza Kizungu kwa sababu wamezaliwa kwenye uzungu. Nyie mmejifunza Kizungu kutoka kwa Waingereza, sisi tumejifunza Kiswahili kutoka kwa watu tunaowajua sisi. Sawa, life has go on. Kwani tunataka tupigane? So wewe kama unataka kiki, kiki za siku hizi watu wanaziandaa. Unaandaa kiki, unamwambia mshikaji wako nini, wewe niongelee vibaya, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, then they bring a good songs on table. Sasa wewe kama mnataka tugombane ili tupate kiki za pesa, sawa tu mbwana, ni sawa tu mbwana, shwari. Wewe kama unaweza ukatuambia, naweza nikaweka poll pale YouTube, nani kati ya East Africa nani unayemheshimu kwenye rap, kama ukisikiliza nyimbo, sababu nyinyi mmesikiliza tu za rap za Khaligraph. Kasikilizeni za Nako 2 Nako, kasikilizeni za Fido Fato, alafu mniambie nani anapeleka. Sikilizeni nyimbo za Father Nelly. Kama Kibe anamjua Father Nelly ni nani, akamsikilize Father Nelly ambaye anaongelewa mpaka leo na kesho na kesho kutwa. Any generation will come, tutamuongelea Father Nelly. Ndio waanzilishi wa kwanza kabisa kutoka Marekani ambao walikuwa ni Watanzania walioishi Marekani wakaja East Africa, ambao wamerudi nyumbani kuleta nyimbo za rap, walioanzisha rap ni watu wanaoheshimika. So you guys, if you want to fight online, let's do it. Why no? Twendeni nalo, twendeni nalo. Kibe, congratulations, na ukumbuke hapa tutaenda back to back. Ukileta moja natoa ingine, ukileta hii natoa ingine. Maisha yaendelee.
Tutengeneze pesa au tusitengeneze pesa, lakini we have to tell each other the truth. Let's put ukweli pamoja. Kama tunataka tulete shida pale YouTube au TikTok au Facebook ili tulete wimbo wetu, tufanye hivyo. Ni yani hizo zinapangwagwa hizo tunataka tukazipanga. Mwenyezi Mungu akubariki, na kama Kibe haja subscribe kwa hii channel, mwambie naye subscribe ili ajue kwamba afuatilie watu wengine, si ndio? Kibe ikufikie, hii ikufikie. God bless you and have a great time.